Hiyo ujenzi huu kuna matarajio makubwa. Viongozi wetu wakubwa, lakini pia na wananchi kwa ujumla wao wana matarajio kwamba mji huu wa serikali utakamilika kama ilivyopangwa. Sasa zikitokea delay katikati hapa, it's not expected. Kunaweza kuwa kuna sababu hizi na zile, tunaweza tukazungumza kitaalamu huko, lakini it's not expected. Haitarajiwi kuwa na delays. Kinachotarajiwa ni kwamba mji wa serikali kwa majengo yetu yote yatakamilika kwa wakati na kwa ubora, kwa wakati na kwa ubora unaotakiwa. Sasa kutokana na hiyo overview ambayo tulimeipata hapa, mimi nataka kusisitiza mambo yafuatayo. Nataka nilisisitize ni kwamba tuimarishe usimamizi wa karibu wa mpango kazi wa ujenzi ili kuhakikisha kuwa ujenzi unakamilika ndani ya muda uliopangwa. Tuna mpango kazi wote, wizara na taasisi. Maana tunazo taasisi tatu, Tatu, wizara na taasisi tatu ambazo ziko kwenye mpango huu wa kujenga ujenzi wa mji wa serikali Mtumba. Tuna mipango kazi. Sasa tuhakikishe kwamba tunaongeza kasi ya ujenzi, na tunaongeza kasi ya ujenzi kwa kuimarisha usimamizi wa karibu, kwa kufanya usimamizi wa karibu wa mpango kazi wa ujenzi ili kuhakikisha kwamba huu ujenzi unakamilika kwa wakati, unakamilika kwa muda au ndani ya muda uliopangwa. Lakini nimesema baadhi ya wenzetu kwa kasi ambayo wanaifanya, na naamini pia kwa ubora mzuri tu, wanaelekea kwenye finishing. Tumeunda timu ambayo itahusika na kufanya nini, kupima sampuli ya materials ambazo zitahusika. Sasa niwakumbushe kwamba msiende kununua vifaa bila kupitia kwenye hii timu. Tupate approval ya hii timu kwanza. Usiende kununua vigae vyako, sio na kitu gani kingine na nini. Tupate approval ya hii timu ambayo tumekubaliana kwamba hawa wenzetu wana weledi, wana utaalamu wa kutosha, waweze kuturidhishia kwamba haya ambayo nataka tutayafanya basi yako sawa sawa. Mwisho wa siku nimesema hatutaki surprises ambazo hazifai mwishoni. Kwa lazima tujihakikishie. Sawa, ndio lengo la serikali. La tatu, kazi za nje, mnaziita nini? External works. Tusimamie kazi za nje. Tusimamie wakandarasi na ili waweze kukamilisha kazi za nje, ikiwa ni pamoja na uzio wa majengo unaojengwa na wenyewe ukamilike kwa wakati. Lakini pia tunapokamilisha hizi kazi za nje tuhakikishe kuwa tuna michoro ya TBA. Kwa hiyo nataka kuwaomba miti ambayo imepandwa eneo la ofisi zetu tuitunze. Tulishakabidhiwa mikataba na Mheshimiwa Waziri Mkuu, na Mheshimiwa Waziri Mkuu mikataba ile alimaanisha kwamba kweli it is serious business, tuitunze kwa sababu anajua muhimu wa kutunza mazingira. Hebu fikiria eneo lile, yani kusiwe na miti itakuwaje? Itakuwa na majengo tu, itakuwa kama kwa Kariakoo fulani, sio? Yaani ukiweka miti inapendezesha. Au itakuwa na nini? Majani majani tu. Tutunze hiyo miti. Tuitunze miti. TFS watatukabidhi miti kwenye maeneo yetu, na tutakapokabidhiwa basi tukaitunze. Lakini tayari kuna miti mingine iko huko. Tulipanda hata wakati ule wa awali. Wakati huu tumeenda kabisa Mtumba, tulipanda miti. Mimi mti ambao niliupanda huwa naendaka kutembelea. Kwa sababu pia una jina langu pale. Kwa nahakikisha haufi. Nimehama huko lakini naenda kule nawaambia jamani, huu mti ukifa, mtu atakula na mtu, atakula sahani moja na mtu hapa. Kwa jamani tukatunze hiyo miti, tutunze miti. Na nyie hapa you are the right people to do that job. Sawa?